Hiyo ni wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 pale, kama mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na neno la Mungu ndio chakula ambacho kitatuingiza katika uzima wa milele. Tufikapo muda kama huu, tuwe makini sana kufata, ili na sisi kesho tufundishe watu wengine, au uko nyumbani na wewe upate kitu gani cha kwenda kufasiria watu wengine. Sababu kitu cha kwanza watu wanauliza nyumbani, wanaenda kuuliza mlihubiriwa nini leo? Kichwa cha neno leo kilikuwa ni nini? Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu mnitege masikio, msione Pilipili amesimama, lakini muone Mungu aliye ndani yangu, yule ambaye ameweka neno ndani yangu. Ningeomba tudhibiti watoto, sababu ikiwa watoto wanaweka makelele inatutoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Amen. Sawa, bila kuponda muda wetu, tutaenda moja kwa moja kwenye neno letu la leo. Neno letu la leo lina kichwa ambacho inasema tusichoke kutenda mema. Amen, amen. Tusichoke kutenda mema. Kwa nini tunaambiwa tutende mema? Na kwa nini tutende mema? Kwa nini tutende mema? Ina maana gani? Itatusaidia nini? Hiyo ndio ambayo tutaenda kujifunza siku ya leo, sababu Biblia inasema tusichoke kutenda mema. Na bila kuponda muda, sijui Bwana Andre, mikro ni moja tu. Sawa, asante sana. Ningeomba papa kijana nadhani yuko tayari kule kusoma hilo neno. Joshua atasoma, utaenda kutusomea kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Twende hapo moja kwa moja, mahubiri yetu yatakuwa marefu sana. Tutaongea kifupi tu na tuelewe ni kitu gani ambacho tunakwenda kuongea siku ya leo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Karibu sana.
Galatia ngapi?
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Kila mtu afungue Biblia yake na tusome hapo.
Tunasoma Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 9. 9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. 10 inasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo, na hasa jamaa ya waaminio. Ninarudia tena, 9 inasema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Rudilia hapo baba.
10. Kwa hiyo kadiri tupatavyo, na hasa jamaa ya waaminio. Tushuke 11.
Hiyo 10 naona kama sijui Kiswahili imeandikwaje hapo, lakini kwenye Biblia yangu nasema kwa maana kadiri upatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, na hasa jamaa la walioamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapa Biblia inatuambia tena tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake. Kadiri na jinsi unavyotenda mema na ndivyo utakavyokwenda kuvuna. Kwa nini Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake? Sio kusema sama unatenda mema leo na unaenda kuvuna kesho. Sio hivyo. Na labda unaweza kutenda mema na wewe ukafa bila kuona mavuno ya yale mema ambayo uliyotenda. Lakini Mungu anaenda kukupatia. Mungu anaenda kutoa mavuno kwa namna moja au nyingine. Mstari wa 10 unasema hivi: kwa maana kadiri upatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema. Ukiwa na nafasi nzuri ya kutenda mema, uwatendee watu wote mema, zaidi hasa familia au jamaa za walioamini. Kwa hiyo usichoke kutenda mema. Na kwa nini tutende mema? Mungu anaweza kukulipa katika njia moja au nyingine.
Kwa mfano, unaweza kuona Pastor Pilipili hana chochote. Pastor Pilipili hana mavazi. Unanipa mavazi, labda unategemea kesho akipata atanipatia, kesho akipata atanilipa. Na nisipokulipa utaona kama vile utafadhaika sana kwenye moyo wako. Ule mtu unalosaidia bija luno tupu. Nadhani bechose twasaka Afrika, twasaka oto makambio. Ole bato le yuwe le elake watu aso ya Ulaya. Anaweza kumpatia ule mtu vitu kwa kutegemea kama akienda Ulaya huyu bwana atafanya nini? Hata nisahau. Ni uongo hii? Sasa ule mtu akishafika Ulaya, ule mtu mwenye alikuwa anampatia vitu kama hajapewa tena na ule mtu mwenye alisaidia, roho yake inafadhaika sana. Elake vitu vile nake nilikuwa namsaidia, asikose chumvi nampatia, akikosa mboga nampatia, akikosa mkaa namnunulia kabisa. Fulani leo anakuwa hivi anikumbuki tena. Biblia inakwambia ukipata nafasi ya kutenda mema usichoke kutenda mema, na Mungu utaenda kuvuna kwa wakati mmoja au nyingine. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia, kama sijasaulika pale, 17 mstari wa 5, amtegemeaye mwanadamu na amelaaniwa. Wewe ukitenda mema kwa mtu, sababu ule mtu akurudishie mema, utaenda kufadhaika maisha yako yote. Kwa hiyo unapokwenda kutenda mema, usitegemee aseme ule mtu akurudishie au ule mtu akulipe. Hapana, tenda mema na usahau. Nimemsaidia, kama atanipatia, kama atanipatia, nimemwachia nani? Nimemwachia Mungu. Katika maisha fanya nguvu, mema yako yawe mengi kuliko mabaya. Sababu gani? Mema yakiwa mengi yanaenda kusema mbele za Mungu. Mema yako yanasema mbele za Mungu. Mema yako yanamkumbusha Mungu kuliko mabaya. Sababu ukiwa unatenda mema, Mungu anaenda kukumbuka yale mema ambayo ulizidi kusema, ulizidi kufanya. Wema ni akiba. Inaweza kuwa isiwe akiba kwangu, lakini itakuwa akiba hata kwa watoto wako au watoto wa watoto wako. Labda mimi sikukusaidia, lakini labda kutakuwa mtu mwingine atasema, sekia ono mwana ama o akiwa ono mwana abile mtu kweli, abile mtu kabisa. Shina mwana ubakane na bano bana. Shina mwana kabisa ubakane na bano bana. Sababu gani? Sababu wewe au mtoto wewe mema uliyofanya mtoto wako au mjukuu wako ataenda kulipwa kwa yale mema. Usitende mema ili mtu akusaidie kesho, na mfanyie mema sababu akipata naye anipatie. Yeremia anasema katika kitabu cha 15 mstari wa 17 mstari wa 5, amtegemeaye mwanadamu huyo amelaaniwa, ataenda kuregrete maisha yake yote. Kwa hiyo unapokwenda kutenda mema, tenda mema na umwachie Mungu peke yake. Nitaomba mwenye kuwa na Biblia yake au mwenye kuwa na, tulimpatia karatasi, mwenye kuwa na kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza dari ziki, ningeomba mpatie Michael, papa conducteur. Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 17. Tusome hapo tusikie Biblia inatuambia nini. Amen.
Naenda kusoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwaona mayatima
Pole pole mama, pole pole. Hapo kwanza wanasema dini. Yaani tukisikia neno dini kwa Kiswahili kingine inasemwa ni njia. Amen, amen. Na tukisikia neno njia, njia ni Yesu Kristo. Sababu Yesu alisema mimi ndimi njia ya uzima. Wanasema nini? Mimi ndiyo njia ya kweli na uzima wa milele. Yaani njia iliyo ya kweli au dini iliyo ya kweli. Anza kuhesabu kitu cha kwanza ni nini?
Isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima.
Kitu cha kwanza ni kwenda kuchukua muda wako kwenda unatizama mayatima. Mayatima ni wale watu ambao hawana wazazi. Sababu sote tunajua katika maisha ya wanadamu, mtu akishakuwa ni yatima ni mtu ambaye hana mtetezi, ni mtu ambaye hana mtu wa kumtetea tena, hana mtu wa kumsaidia. Sasa kwa hiyo, ili wewe uonekane kama wewe unafuata Yesu Kristo, unafuata njia ya kweli, unafuata njia isiyokuwa na taka, kitu cha kwanza Biblia inakuasa uende usaidie mayatima.
Uwapatie chakula, wapatie mavazi, kama hawana nafasi ya kukaa, uwakaribishe kwako, wapatie nafasi ya kukaa. Hiyo ndio dini ya kweli na iliyo nzuri mbele za Mungu. Kitu cha pili ni nini mama?
Na wajane,
Na kwenda kuwatembelea wajane. Mtu alikuwa na mme wake, tuseme labda maisha yanageuka. Huko kwetu Afrika tunajua mama siku zote anategemea nani? Baba. Hapa Marekani ndio wanasema baba analeta, mama analeta. Lakini kwenye asili yetu, kwenye tunatoka sisi, na hii asili ya Waebrania ambao wanaandika ndani ya Biblia, mwanamke ni lazima ategemee nani? Mme wake. Sasa mme akishakufa, yule mwanamke anabaki mnyonge, hana tena mtu wa kumsaidia, hana tena mtu wa kumpa. Ndio maana mkiangalia vizuri, constitution ya Marekani inaandikwa yote inatoka ndani ya Biblia. Nchi hii ya Marekani, hata kama tunalia kila siku wa Marekani wanauisha watu Kongo, wa Marekani wanafanya hivi, lakini katiba ya Marekani kuanzia article ya kwanza mpaka ya mwisho yote inatoka ndani ya Biblia. Hiyo ya kwanza, wa Marekani wanapatia mayatima kila mwisho wa mwezi. Yatima anapewa food stamp, haikatiki. Yatima anapewa Medicaid, haikatiki. Na wengine wale mayatima ambao hawana baba wala mama wanapewa ile wanaita TANF, wenye wanajua wanajua, wanapewa cash money kila mwisho wa mwezi. Wamarekani wanafanya hivyo. Sasa kwa nini hawa ni Wamarekani? Hii ni guvernema ambayo inafanya makosa kwa wanyonge. Sasa wewe mtoto wa Mungu, kwa nini usifanye hivyo kama gisi Biblia inavyokuasa? Biblia inakuambia kitu cha kwanza, nenda utembelee mayatima. Kitu cha pili, nenda utembelee wajane. Endelea mama.
Katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Uwatembelee wajane katika ziki zao na kujilinda na dunia pasipo shida wala pasipo doa lolote. Hapo tena tunarudia, Biblia inatuambia ni kutenda mema tu. Inatukumbusha tena ni kutenda mema, ni kutenda mema, ni kutenda mema. Kama unatenda mema, Mungu ataenda kukumbuka. Mungu ataenda kukumbuka wema wako. Ukitizama mke wako, mme wako, watoto wako, hela, majumba, utajiri, kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu, acha nikwambie ni ubatili mtupu. Kila kitu kitaenda kupita. Kitu ambacho hakitapita ni sifa njema. Oya abina franka ho yandi bene batu bakyomba kabisa, inabakia historia. Batu bakyomba kabisa, uliomba vitu vyote viliisha. Lakini wema ambao ulifanyia watu hautapoteaga hata siku moja. Hata ukifa, wema wako utaenda kusema kwenye kaburi yako. Kaburi ile shida uchafu hata mambo liminina huyo kaburi ya fulani. Juu ya nini? Wema wako wenye ulifanya. Mama Dorcas, Biblia inasema alikuwa mtenda mema, na alipokufa wanawake walimlilia, watu walimlilia, lakini Mungu alikumbuka yale mema ambayo Dorcas alikuwa anafanya, na Mungu alifanya nini? Alienda kumfufua tena. Wema wake ulienda kusema mbele ya macho ya Mungu. Tusichoke kutenda mema. Mema yanaenda kutenda mema yanalia, mema yanamkumbusha Mungu. Ukitenda mema, Mungu anaweza kukuponya hata kwenye njia fulani umekuwa umetegewa uuawe au ufanyiwe kitu kibaya, lakini kwa ajili ya mema ambayo unayofanyia watu, Mungu atakuepushia, atakupigania vita ambavyo hata wewe mwenyewe hautajua. Batu bake eti umbwa waita naja na waita naja bia ushire watekelwa maosa yatu, hata wewe peke hautajua kwa nini au namna gani ulipita mahali pale. Mungu anaenda kukutetea, Mungu anakupigania vita, Mungu anaondoa magonjwa kwenye mwili wako, Mungu anakutetea bila wewe kujua. Kwa nini? Kwa hiyo tusichoke kutenda mema, tuzidi kutenda mema kila wakati ili Mungu atuhesabilie. Nitaomba mwenye kuwa na karatasi ya mwisho, ndugu Nathanael, utaenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wake wa 13. Tusikie Biblia inatuambia nini hapo kwa ajili ya kutenda mema. Karibu sana baba.
Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14:13, Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika.
andika,
Huyo ni Yohana ambaye alikuwa katika kisanga cha Patmosi. Anasema alisikia sauti inatoka mbinguni Na sauti inamwambia, Yohana, andika.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Afadhali wale watu wenye banakufa beko ndani ya Mungu kuanzia muda huu ambao tunaongea hapa.
Naam, asema Roho.
Naam, Roho Mtakatifu anasema hivi.
Wapate kupumzika baada ya taabu zao.
Wale wafu waliokufa katika Bwana, acha waende wapumzike katika taabu zao, sababu wamehangaika sana katika ulimwengu.
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Sababu wale watu ambao walikuwa wacha Mungu, ambao walitenda mema katika ulimwengu, wakishaenda kupumzika, matendo yao yataenda kufuatana nao.
Kuvuna mavuno ya nchi. Amen.
Amen, amen. Unasikia gisi Ufunuo, gisi Roho wa Mungu alivyomwambia Yohana, waheri wafu wafao katika Bwana baada ya kupumzika kwa taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Kwa hiyo tusichoke kutenda mema. Mtu akikufa, kama ulikuwa mtu mubaya, usizani kama unakufa tu ni wewe na wewe la haya wachimba bucha. Kuna maisha mengine baada ya haya ambayo tunavaa makoti. Kuna maisha mengine ambayo yanatuchunga hapo nyuma. Kama ulikuwa mtenda mabaya, ukikufa na mabaya yako yote haitabakia kwa mtu hapa aseme wane mwana wenda bana maosa. Zambi zako zote ukikufa na zambi zako zinaenda kulala juu ya kaburi yako, zinakuchunga. Kama ulikuwa mtenda mema, kama kisi Biblia inatuambia hapa katika kitabu cha Ufunuo, na mema yako yatafuatana na wewe, nayo pia yataenda kulala kwenye kaburi yako, ikisubiri hiyo siku ambayo Yesu Kristo atakuja. Kila Biblia inasema matendo yote yatapimwa. Matendo ya kila mtu na kila neno lenye linatoka kwenye mdomo wako litaenda kupimwa siku hiyo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yakiwa mazuri, yakipita kwenye moto, unapita na unaingia katika ufalme wa Mungu. Na matendo yako yakiungua, unapelekwa mkono wa kushoto moja kwa moja, unaenda kuingia katika moto wa milele. Kwa hiyo tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Sababu gani? Sababu matendo ya mtu itafuatana naye popote atakapokwenda. Kuna maisha yanatuchunga huko mbele. Kisha kufa hapa, Biblia inakwambia itakuwa ni siku moja, ni siku ya furaha kwa watenda haki, na itakuwa ni siku ya aibu, aibu zaidi kwa watenda mabaya. Ele yole mobisa hapana Pelepele omona. Bope hapana wanye mao omona. Shira etabino mama zena namona ile shishi omone. Lakini hiyo siku kutakuwa kitu kama vile tableau hivi. Matendo yako yote yataonekana kule mbele. Na watu bose basi wabo omone. Ji ende lujo suku oye mwenda wala ke walo chimina ende pasa Pelepele walu ibeo ye abenu ye abenu watu baji okamaja. Biblia inakwambia sema itakuwa ni siku ya aibu, aibu, aibu ya ajabu. Na ndio maana sio vizuri mwanadamu usikubali kufa bila kutubu. Usikubali uzeeke unakufa au unakufa na dhambi zako. Itakuwa ni siku ya aibu, aibu sana. Ndio maana Biblia inasema hakuna mkamilifu hata mmoja. Kila wakati. Na ndio maana Biblia inatuambia ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Kila wakati unapata Mungu anakupatia fursa, unafika dimanche nyingine. Usikae nyumbani. Hii ndio siku ya kuja kuongea na Mungu wako. Au kujipa, acha niseme hivi. Kuna watu wengine wanasema makanisa mashieta. Bapashi tele bashi mhubiri kila unocho na vyake, unocho na vyake. Tuile la vitu ya vyoma. Mtu asikudanganye mama. Mtu asikudanganye baba. Auendi kanisani kwa ajili ya mtu. Hapana. Kila mtu anaenda kanisani kwa ajili ya kutafuta uzima wake wa milele. Okyo mchungaji aetema osa. Okyo mchungaji abe akyoto ana, abe ale mecha, abe ale loki, byanlola. Obeso yo kanisa olonda yobe njela ya mwikolo ya bolamu inosi. Wafika kanisani, omba Mungu wako, tusimame, tunasimama. Tuombe, tunaomba. Unaomba Mungu wako, unaomba Mungu wako. Tusimame, tembea na Yesu. Ametembea na Yesu. Wafunga wewe waike wao mbuka. Wachaka mchungaji. Tafuta njia yako, njia ya uzima haitafutiwe mtu na mwingine. Na njia ya uzima inatafutwa kipindi ungaliki mzima. Taone mtosho wako yabo uwa. Sababu kuna watu wengine wana imani mtu akishakufa tutaenda kufanya ubatizo wa wafu, nitabatizwa sababu ya babu yangu alikufaka. Mwichimbe lila. Kama mtu alikufaka ni mwenye dhambi, ahera inamsubiri.
Na kama mtu alikufaka ni mtenda haki, uzima wa milele unamsubiri. Kwa hiyo usikose kuja kumtakasa Mungu wako. Usikose kuja kuongea na Mungu wako siku ya Jumapili, siku ya ibada. Chukua muda wako wa kuja kuongea na Mungu wako. Hiyo ndio siku, hapana kusikia haya. Hiyo ndio siku ya kupiga magoti. Zaidi kipindi cha maabudu. Piga magoti, uombe Mungu wako msamaha. Mwambie tata inishabwila, nile langa nsenge. Ile mambo wane ntema na waza mambo nile mtakatifu, nile byangene kabisa. Lakini kumbe labda kuna mambo mengine niliyosikia yameingiza dhambi ndani ya moyo wangu. Ndio maana kila wakati tuwe wepesi kuomba Mungu msamaha. Kila wakati tuwe wepesi kuongea na Mungu. Na ndio anatuambia uikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Tuwe watu ambao tunakuja kanisani kuongea na Mungu wako, lia mbele za Mungu wako. Kuna mtu mmoja hapo Tanzania, ni mkuu wa mkoa, sijui kama wa Arusha kama nini, anaitwa kama ni Makonda, kama Makonda jina kama hilo. Siku moja alikuwa kwenye mkutano wa watu wengi sana. Akaanza kuimba, akaanza kuomba, akaanza kulia. Watu wakaanza kumcheka, wakaanza kumzomea. Ye, mkuu wa mkoa mzima iko nalia vile mbele za watu. Lakini aliposikia yale alisema hivi, mimi sijali na mweye, wala sijali na umaarufu wangu. Niko namlilia Mungu wangu mwenye ananipatia hii cheo leo. Akiamua kuchukua hii pumzi ya uhai leo leo, na umaarufu wote na ukuu wa mkoa unaisha. Ndio maana hakuna mtu mbele za Mungu hapana kujiweka ile niendelee angenisha piga magoti. Umukabela ngufu chikolo mwanda wangine ale Mungu. Umukabela ngufu chikola saboni ale Mungu. Kwa hiyo mbele za Mungu hakuna kitu kilicho cha thamani. Kila kitu mbele za Mungu ukiweke hakina thamani yoyote. Umlilie Mungu wako, umwambie Mungu wako akusamehe dhambi zako. Na zaidi ya yote uzidi kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wengi waliotangulia mbele zetu, wengi waliotangulia mbele za haki. Kuna watu ambao walikuwa maarufu, watu kama vile wakina Mobutu. Mtu anazaliwa aseme mtu wa pili mdunia makuta, leo yuko wapi? Watu kama vile wakina Osama bin Laden, watu wenye maarufu sana, watu wenye utajiri mwingi, watu ambao wako na success, wakina Luambo Makiadi walijulikana, hata wakina Obama wanawajua, walienda. Sasa mimi na wewe leo tungali wazima, sisi wale tunawashinda kitu gani? Tunawashinda nini? Kwa nini tusimlilie Mungu wetu atupatie rehema, tupate kuingia katika ufalme wake? Sulemani alikuwa tajiri dunia mzima, alikuwa na wake 1000, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na wafanyakazi, alikuwa na kila kitu, alikuwa na mavazi ya thamani. Lakini mwisho alikuja kuangalia katika kila kitu, akasema mambo yote ya dunia ni ubatili. Cha muhimu ni kumtumikia Mungu kazi. Cha muhimu kwenye kipato chako usisahau kusaidia wale ambao wanaohitaji. Huko Kongo kuna watu ambao wanakimbia vita kila leo, huko Beni, Goma, sijui wapi. Hivi kuna watu ambao nikionyesha mafoto ambayo niko nayo hapa, watu wanalala nje na kuna baridi kali sana, hawajui wale nini, hawajui wavae nini. Lakini wewe kila wiki unapata 500, unapata 600, unajaza masakoshi na masakoshi ya manguo, lakini haukumbuki hata siku moja aseme labda hii $10 yangu Mungu atanikumbukia hata kwa hii. Acha nitumie ndugu zangu ambao wanahangaika huko Kongo. Acha nitumie watu ambao wanahitaji hii $10 kama mimi naidharau. Huko Kongo kuna watu wana hiyo $10 ni kama vile $1000 kwao. Amen, amen. Tuzidi kutenda mema na Mungu ataenda kutukumbuka. Mungu anakumbuka mema. Mema yapotei, hapana. Kumbuka kama kuna watu wengine ambao aliweka investissement kwa vitu vingi, anasomesha watoto wake, mke wake anatembelea magari mazuri, sijui nini, anaanza kukumbuka lebino nalwala ine nawa wane machi oko njo nyuma nane kabisa hii bane bana boshikala na beni wane machi oshikala vile. Hapana kujitrakase na maisha ya kesho. Biblia inasema Mungu ni baba wa mayatima na pia ni Bwana wa wajane. Wewe fanya mambo yako, wewe fanya yale ambayo wewe unaweza kuyafanya, mengine uachie Mungu, ataenda kuyatenda peke yake. Watoto wako hawatabaki yatima sababu Mungu ni Mungu, ni baba wa mayatima. Labda utasema mimi nikikufa watoto wangu watahangaika, watoto wangu watateseka. Mungu ataenda kuita watu wengine waje wasaidie watoto wako wenye wewe labda unawajua, Wala unawategemea, wala unawazia, lakini Mungu anaenda kuinua watu wengine sababu ya kusaidia familia yako. Kama wewe ulikuwa mtenda haki, kama wewe ulikuwa unatendea watu wengine mema, Mungu ataenda kukumbuka familia yako hata kisha baada ya wewe kuondoka, baada ya wewe kufa, Mungu ataenda kukusaidia na kuinua tena familia yako. Kwa hiyo tusichoke kutenda mema. Acha niwapatie hadithi moja na ya mwisho na nakwenda kufunga mahubiri yangu siku ya leo. Kuna baba mmoja alizaa mtoto wake mmoja tu, mtoto mmoja pekee. Huyo mtoto baba akasema, mimi nina hela na kipindi mimi ningali mzima, acha niweke mtoto wangu asome sana, mtoto wangu apate kila kitu cha dunia, ili pale nitakuwa mimi nikifa mtoto wangu abakie asihangaike. Mufuate historia vizuri. Huyo baba akaingiza mtoto wake kwa masomo, kwa maternelle akamaliza, école primaire akamaliza, secondaire akamaliza, akapata graduat, akapata licence, akapata masters, akapata doctorat. Huyo mtoto akakuwa mtu mkubwa sana mdunia. Yaani masomo yote alimaliza, akapata kazi kubwa kubwa sana, na alikuwa mtoto mwenye akili mingi sana. Baba yeye alitegemea, sababu yeye ni baba, atakufa kabla ya mtoto wake. Sikia gisi habari ilivyo. Huyo mtoto wake mmoja tu, huyo mtoto akapata ugonjwa wa moyo. Huyo mtoto akaenda kuwekwa kwenye koma, wakampeleka hospitali. Huyo mtoto wake akawa mgonjwa sana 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 sana. Waganga wakaenda kupima, wakasema huyu bwana hatapona, ni lazima akufe. Waganga wakaita baba yake, wakamwambia, mzee, tunakuita hapa kukwambia mtoto wako roho yake tena haitafanya kazi baada ya dakika 30. Yaani baada ya dakika 30 mtoto wako atakufa. Ule papa akaregrete sana. Mimi nilidhani labda nimsomeshe mtoto wangu apate kazi zote za dunia, apate mema yote ya dunia, ili mimi nikifa yeye akibaki asihangaike tena, mtoto wangu ndio atakufa mbele yangu. Wakaenda kuambia ule mtoto wake, hivi unabaki na dakika 30 za kuishi, baada ya hapa utakufa. Ule mtoto akasema, munitie baba yangu. Wakamuitia baba yake mbele zake, akamwambia, baba, nakufa, na kama nakufa, ulinifundisha mambo yote katika dunia, masomo ya kila aina nilisoma, kazi nzuri nilipata, lakini leo kunabakia dakika chache tu naanza kwenda kukufa. Lakini kitu kimoja, au kunifundisha kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kunifundisha kusoma neno la Mungu, nitaenda kujitetea namna gani mbele za Mungu? Nitaenda kuambia Mungu kitu gani? Mimi nilijikita tu kufanya kazi za dunia, kusoma masomo ya dunia, lakini hakuniambia kama kuna uzima ndani ya Biblia. Biblia inasema neno la Mungu ni taa miguuni pake. Sasa mimi ninaona giza mbele yangu, au kunifundisha kusoma neno la Mungu, nitaenda kusema nini mbele za Mungu? Kwa hiyo tunapopeleka watoto wetu kwenye mashule, tusisahau kuwapeleka pia kuwafundisha neno la Mungu. Amen, amen. Anaweza kupata kazi, anaweza kutumika kila kitu, lakini kama ndani yake mna giza, makazi zote za dunia ni za bure, lakini maisha ambayo tunawekewa hapo baadaye ni maisha ya milele na milele. Na kama hukujifunza neno la Mungu, utaenda kuishi katika taabu ya milele na milele. Amen, amen. Kwa hiyo soma neno la Mungu kama vile unavyosoma vitabu vingine. Unapokwenda kusoma kitabu cha sayansi, kitabu cha biolojia, sijui kitabu cha chemistry, kitabu cha nini, usisahau pia kutenga muda wa kusoma Biblia yako. Jifunze Biblia yako, ujue kusudi la Mungu ni nini. Kumbuka Mungu kama vile unavyokumbuka jina lako. Sikia ole ntoibe lake jina. Atatu mimi etu ghafla. Oh. Simama. Simama Sele, we. Jina lako nani? Nani? Sele. Wewe simama. We dada we simama, simama, simama. Simama haraka haraka. Jina lako nani? Amen, amen. Amen. Eske kuko mtu anasahau jina yake hapa?
Hata kama yuko kwenye usingizi, ukimwamsha tu, hey, lakima lobe china bene, ndio chipa pilipili. Na hivyo hivyo kisa tunaambiwa tukumbuke Mungu kama gisi tunavyokumbuka majina yetu. Sababu ukiwa unakumbuka Mungu hautaenda kumtendea mtu mwingine mabaya. Sababu gani? Unamkumbuka Mungu katika maisha yako. Ogopa Mungu kama gisi unavyoogopa kifo. Ndio gisi wewe umuogope Mungu. Nadhani kila mtu akataka kumbu atu lo musukunu wa kabisa ongo mtima wako tuenda ki. Nungelo woboy, bino nungelo lali iwaje. Usange mtima wako saleme. Na ngeta vile just wo wana ose. Wajifariji vyo lakini untema. Na tunaambiwa kama tuogope Mungu kama gisi tunavyoogopa kifo. Sababu kama unamwogopa Mungu utaenda kuwatendea watu wengine mema kwa kusudi hiyo siku nisiende kukosa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kitu kingine, fanya vifungo wakati wote. Usikose kufanya vifungo. Usikose kufunga sababu ya Mungu. Sababu vifungo vinakuweka karibu na Mungu. Usikose kufanya vifungo katika maisha yako. Ole bange bakele shitwa. Ai kama bote watu wanafungaka. Toloto jabange washifunga malanga. Bidi chimba pasa shina fungaka kabisa. Amen, amen. Biblia inatuambia tukumbuke kufanya vifungo, sababu vifungo vinakwenda kutuweka karibu na Mungu. Na kitu cha mwisho, utenge muda kwa ajili ya Mungu. Kutenga muda kwa ajili ya Mungu ni kwenda kwenye nyumba za ibada kila wakati. Usisahau kwenda kumsifu Mungu wako, usisahau kwenda kumwimbia Mungu wako. Kama una karama ya kuomba, usisahau kuomba kwa ajili ya Mungu. Kuombea wengine, ya kuimba, imba. Kama unapewa karama ya kutafsiri, tafsiri. Kama unapewa karama ya kufagia kanisani, fagia. Kuna watu wengine wanadharau karama. Achimona hoya yote karama hiyo nyana. Wanaomba lo sema Matia anaombela mtu na aje mchunge mtu aona. Wewe unakia kuona sema ile karama ile na hewa yake la kanisa wacho wikacha. Wao wasema ngoja muombe lana iwote karama yesoshi yeta yobe omo yake la kanisa. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Karama zote mbele za Mungu. Mungu amegawa karama kwa kila mmoja kulingana na mapenzi yake. Mtaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Mtashuka pale, Biblia inasema sababu ya karama, jinsi Mungu amegawa karama kwa kila mtu. Ile kidogo ambayo uko nayo, usidharau karama ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Amen.